Tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Habari za muda huu mpendwa mwanafunzi wa darasa la saba. Karibu tena katika mada yetu ya Kiswahili, aina za maneno. Leo kitakuwa ni kipindi chetu cha mwisho katika kujifunza mada hii ya aina za maneno. Nakumbuka tumekuwa wote toka tulipoanza mada hii, na kabla hatujajifunza aina zilizobaki, ningependa unitajie aina za maneno tulizojifunza. Tulisema ziko aina ngapi za maneno? Vizuri sana, aina 8. Je, unaweza kuzitaja? Ndiyo. Nomino. Ya pili, kiwakilishi. Ya tatu, vizuri, kivumishi. Ya nne, vizuri sana, kitenzi. Ya tano, kielezi. Na kumbukumbu nzuri. Ya sita, kiunganishi. Ya saba, kihusishi. Vizuri sana. Ya nane, kihisishi. Una kumbukumbu nzuri, kihisishi. Na tukasema nomino wakati mwingine inaitwa jina. Alafu tukasema kihisishi wakati mwingine kinaitwa kiingizi. Nilifafanua katika utangulizi wa somo letu kwamba wapo watu wanasema zipo aina 7 za maneno na wapo watu wanasema zipo aina 8 za maneno. Nikasema kutofautiana kwao kunakuja kwenye aina hii ya 6 na ya 7, ambapo kuna kiunganishi na kihusishi. Wanapokiweka pamoja na kuwa aina moja ya maneno, basi wanapata aina ngapi? 7. Lakini ukitenga kiunganishi na kihusishi zikawa aina mbili tofauti, basi unapata aina 8. Nikasema ipo pia utata kwenye matumizi ya istilahi, kwamba wengine wanasema nomino wakati wengine wanasema jina. Na hapa kwenye kihisishi wengine wanasema kihisishi, wengine wanasema kiingizi. Kwa hiyo ili kuondoa utata huo, tutajifunza aina zote, tujue aina zote 8 na tujue istilahi zote zinazotumika. Akikupa swali kuhusiana na jina, unajua anaongelea nomino, na akikupa swali kuhusiana na kiingizi, unajua anaongelea nini? Kihisishi. Tuko pamoja? Vizuri sana. Sasa tumekwisha jifunza aina zote za nomino, tukapata aina 4 za nomino, tukaja tukajifunza kiwakilishi, na kwenye kiwakilishi tukajifunza aina 5 za viwakilishi, tukajifunza kivumishi, na kwenye kivumishi tukapata aina 6 za vivumishi, tukajifunza kitenzi, na kwenye kitenzi tukajifunza aina 3 za vitenzi, tukaja kielezi tukajifunza aina 4 za vielezi. Sasa tumebakiza aina hizi 3 za maneno ambazo kipindi chetu leo tutaziangazia zaidi hizi. Unaelewa nini ukisikia kiunganishi? Neno kiunganishi nafikiri ni jepesi sana. Ndiyo, kazi ya kiunganishi ni nini? Ni kuunga. Vizuri sana. Kwa kazi ya kiunganishi ni kuunga. Na kazi ya kihusishi? Kazi ya kihusishi ni kuhusisha. Yaani kama yanavyosomeka ndizo kazi zake. Kazi ya kihisishi ni kugusa hisia. Vizuri sana. Kwa hiyo leo tunaenda kuziangazia aina hizi 3. Na katika kujifunza tutajaribu kwenda sambamba kwenye kiunganishi na kihusishi ili tuweze kuangalia ni namna gani vinatofautiana Na ni wakati gani vinaweza kufanya kazi pamoja. Kwa nini? Kwa sababu maneno yanayotumika kama kiunganishi wakati mwingine yanaweza kutumika pia kama kihusishi. Tuko pamoja? Basi naomba uwe tayari kabisa, twende pamoja katika kujifunza mada yetu hii. Tuangalie kiunganishi. Kiunganishi ni nini? Tumesema kazi yake ni kuunga. Ni neno linalounganisha. Ni neno linalounganisha neno na neno, kirai na kirai, au kishazi na kishazi, au sentensi na sentensi, au kifungu cha maneno na kifungu cha maneno. Lakini kwa kwenda kwenye maana zaidi, tunasema kiunganishi ni neno linalounganisha maneno yenye hadhi sawa. Maneno yenye hadhi sawa, lakini sawa kisarufi. Yenye hadhi sawa kisarufi. Kiunganishi ni maneno yanayounganisha maneno yenye hadhi sawa au vifungu vya maneno vyenye hadhi sawa kisarufi. Tunaposema hadhi sawa kisarufi, inawezekana kisarufi likaonekana ni neno jipya kwako, neno ambalo hujalizoea, lakini tunaongelea kama ni nomino, basi itakuwa ni nomino na nomino, haya na hadhi sawa. Kama ni kitenzi, basi kitakuwa ni kitenzi na kitenzi, haya na hadhi sawa. Kama ni sentensi, basi itakuwa ni sentensi inaungwa na sentensi, haya yote yana hadhi sawa. Lakini inaweza kuwa ni tofauti yake kwamba kama ni nomino labda na maneno mengine, hapo tunakuwa sasa tumehama, tumeenda kwenye aina nyingine ile ya kihusishi. Kwa hiyo kiunganishi ni neno au maneno yenye kuunganisha maneno yenye hadhi sawa kisarufi. Na tunaposema hadhi sawa kisarufi, tunaongelea ufanano huu wa kwamba kama ni nomino na nomino zote zina hadhi sawa, na kama ni kitenzi na kitenzi zina hadhi sawa, na kama ni sentensi na sentensi zote zina hadhi sawa. Hicho ndicho kiunganishi. Tuko pamoja? Vizuri sana. Kwa hiyo ukiulizwa kiunganishi unaweza kusemaje? Aha, vizuri. Kiunganishi ni maneno yanayounganisha maneno yenye hadhi sawa kisarufi. Tujaribu kuangalia. Baba na mama wanalima. Baba na mama wanalima. Kwa hiyo na ni kiunganishi. Na ni kiunganishi ambacho kinaunganisha nomino baba na nomino mama, vinaungwa pamoja. Wanalima. Baba na mama wanalima. Ninaimba, ninaimba na kucheza. Ninaimba na kucheza. Kuimba ni kitenzi, kucheza ni kitenzi. Kwa hiyo ninaimba na kucheza, hiki ni kiunganishi kimeunganisha kitenzi na kitenzi, vyote vina hadhi sawa kisarufi. Tunasema babu anafyeka lakini bibi anapika. Lakini ni kiunganishi. Babu anafyeka lakini bibi anapika. Kwa hiyo hii ni sentensi na hii ni sentensi, vimeungwa, vyote vina hadhi sawa. Kwa hiyo kitenzi, kiunganishi kilichounganisha hapa ni neno lakini. Hiki ndicho kiunganishi katika sentensi yetu. Kwa hiyo tunaposema kiunganishi kinaunganisha maneno yenye hadhi sawa, hii ndiyo tafsiri yake. Na haya maneno yaliyotumika kama kiunganishi yanaweza kufika mahali yakatumika kama kihusishi kwa namna nyingine. Kama nilivyosema mwanzo, siku ile tunajifunza kuhusu kielezi, nikasema kielezi kinaweza kuwa kivumishi kutegemea na mahali gani kimetokea na kinatoa taarifa kuhusu nini. Kwa hiyo hata kwenye kiunganishi na kihusishi pia kiunganishi kinaweza kuwa kihusishi kutegemea na kazi yake katika sentensi hiyo. Vipo viunganishi vya aina mbili. Vipo viunganishi vya aina mbili. Aina hizo ni zipi? Kuna viunganishi huru na viunganishi tegemezi. Aina mbili za viunganishi, ya kwanza ni kiunganishi huru na ya pili ni kiunganishi tegemezi. Kiunganishi huru ni neno ambalo linasimama peke yake wala halihitaji viambishi vingine katika kufanya kazi yake ya kuunganisha. Kama tunavyoona hapa, baba na mama wanalima, na imesimama peke yake, haihitaji kitu kingine kuikamilisha. Ninaimba na kucheza, na imesimama peke yake wala haihitaji kitu kingine kuikamilisha. Kwa hiyo hivyo ndivyo viunganishi huru. Babu anafyeka lakini bibi anapika. Babu anafyeka lakini bibi anapika. Kwa hiyo babu anafyeka na bibi anapika, neno lakini ni kiunganishi ambacho ni huru, kimesimama peke yake na wala hakihitaji kitu kingine kukikamilisha. Maneno mengine ambayo yanaweza kutumika kama kiunganishi ni maneno kama au, wala, lakini, ingawa na kadhalika. Haya yote yanaweza kuitwa viunganishi huru. Viunganishi tegemezi ni viunganishi vya aina gani? Kwanza, tegemezi. Tuna msemo unasema mtegemea cha nduguye hufa maskini. Kwa hiyo mtegemea cha nduguye maana yake tegemezi, anakuwa tegemezi. Sasa kumbe hata kwenye viunganishi sasa tunakutana na kiunganishi tegemezi, maana yake hakiwezi kujitosheleza. Mtu tegemezi maana yake hawezi kujitosheleza, anategemea mtu mwingine aweze kumsaidia. Kwa hiyo na kiunganishi tegemezi hakiwezi kusimama peke yake, kinategemea viambishi vingine ili kiweze kuifanya kazi yake. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaposema kiunganishi tegemezi, maana yake ni kiunganishi ambacho kiko kwenye utegemezi na utegemezi wake unaegemea kwenye viambishi ambavyo vinatakiwa kukabiliana nacho. Hiki kinajitokeza katika vishazi tegemezi, vishazi tegemezi na vishazi huru. Vishazi tegemezi ambavyo vinaunganishwa na vishazi huru. Kwa mfano, kishazi tegemezi, tutakapofika huko mbele tutajifunza zaidi kuhusu vishazi tegemezi, lakini hapa tutaviangalia tu kwa juu juu katika kiwango hiki kwamba waliokuja wameondoka. Waliokuja wameondoka. O, hapa ndicho kiunganishi tegemezi. Waliokuja wameondoka. Walipofika tuliwalaki. Walipofika tuliwalaki. Kuwalaki ni kufanyaje? Kupokea. Vizuri sana. Kwa hiyo walipofika tuliwalaki, maana yake walipofika tuliwapokea. Kwa hiyo kiunganishi tegemezi hapa ni po. Po ndicho kiunganishi tegemezi. Vilivyooza vimetupwa. Vilivyooza vimetupwa. Vilivyooza vimetupwa. Vyo ndicho kiunganishi tegemezi. Kwa maneno mengine, kiunganishi tegemezi kinatokea kwenye kishazi tegemezi ambacho kishazi tegemezi kinakuwa na o rejeshi, kinakuwa na o rejeshi. Na tukisema o rejeshi haina maana ni o peke yake, wakati mwingine inaweza kuwa ni e. Kwa mfano tunasema aliyefika, aliyefika hatakiwi, aliyefika hatakiwi. Hii ye ni kiunganishi tegemezi ambacho kiko kwenye kishazi tegemezi. Kwa hiyo hii ye ni kiunganishi tegemezi ambacho ukiondoa hivi viambishi vingine hakina maana peke yake, hakiwezi kusimama kikaleta maana, lakini kinapokuwa na hivi kinakuwa kwenye kishazi tegemezi chote ambacho kikiungana na kishazi huru inakuwa ni tungo changamano au sentensi changamano. Tutajifunza zaidi katika viwango vingine vya elimu namna gani vinaweza kutumika, lakini kwa kiwango chetu tunaangalia tu kwamba kuna viunganishi ambavyo viunganishi vinafanya kazi ya kuunganisha maneno yenye hadhi sawa kisarufi. Inaweza kuwa ni nomino na nomino, kitenzi na kitenzi, sentensi na sentensi, kama tulivyoona kwenye mifano. Na tukasema zipo aina mbili za viunganishi, viunganishi huru na viunganishi tegemezi. Tukaviona viunganishi huru ni vile ambavyo ni neno linasimama peke yake, linajitosheleza kimaana, na wakati huo viunganishi tegemezi vinatokea tu kwenye viambishi, kwenye vishazi tegemezi, na vishazi tegemezi vikiunganishwa na vishazi huru tunapata sentensi changamano. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwa kifupi, yapo maneno mengi ambayo yanatumika kama kiunganishi, inategemea tu na kazi yake katika sentensi hiyo. Sasa twende tuangalie vihusishi ni maneno ya aina gani. Vihusishi ni maneno ya aina gani? Kihusishi ni neno linalofanya kazi ya kuhusisha maneno mawili yenye hadhi tofauti. Maneno yenye hadhi tofauti. Kwa maana nyingine ni kwamba kihusishi kinahusisha nomino na maneno mengine katika sentensi. Inaweza kuwa nomino na kitenzi, havina hadhi sawa. Kwa hiyo hicho ndicho kihusishi, na ndiyo maana wachambuzi wengine wanasema kihusishi na kiunganishi wanaviweka katika kundi moja kwa sababu kazi vinavyofanya zinakaribiana sana. Tofauti tu ni kwamba hii ni maneno yenye hadhi sawa, wakati hii ni maneno yenye hadhi tofauti. Tuko pamoja? Kwa hiyo vihusishi ni maneno yanayoonyesha uhusiano baina ya maneno yenye hadhi tofauti. Na maneno mengine tunaweza kusema kwamba ni nomino na kitenzi. Kwa mfano, amekaa juu ya kiti. Amekaa ni kitenzi, kiti ni nomino. Hapa tuna kiunganishi. Kiunganishi kilichotumika hapa ndicho hicho kinachoitwa sasa kihusishi. Kinahusisha kati ya kukaa na kiti ambayo yana hadhi tofauti, wakati hiki ni kitenzi, hiki ni nomino. Kwa hiyo wale ambao nilisema hapa, wale ambao wanaita kiunganishi na kihusishi kwa wakati mmoja kwamba ni aina moja, wanachukulia kwamba kazi inayofanywa ni moja, na wanapotoa maana ya kiunganishi wanasema ni neno linalounganisha maneno yenye hadhi sawa au yasiyo sawa. Lakini ukitenga kiunganishi na kihusishi kama tulivyotenga sisi, unasema kiunganishi kinaunganisha maneno yenye hadhi sawa, wakati kihusishi kinahusisha maneno yenye hadhi tofauti, kama tulivyoona hapa, amekaa juu ya kiti. Sawa sawa. Kwa hiyo vihusishi vinaweza kuwa vinadokeza mahali kama tulivyosema amekaa juu ya meza. Vinaweza kuwa vinadokeza wakati. Kwa mfano tunasema amefika baada ya jioni, amefika baada ya saa 2. Labda nasema amefika baada ya Baada ya saa 2. Kwa hiyo baada ya, hiki ni kihusishi. Hiki ni kihusishi. Kinahusisha kufika na saa 2. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa sana kati ya kiunganishi na kihusishi. Badala yake tu tofauti kubwa inayojitokeza ni namna gani maneno hayo yameunganishwa au yamehusishwa. Je, yana hadhi tofauti au yana hadhi sawa? Kama yana hadhi sawa tunasema ni kiunganishi. Kama yana hadhi tofauti tunasema ni kihusishi. Tuko sawa? Kwa hiyo maneno yale yale ambayo yanaweza kutumika kama viunganishi ndiyo pia yanaweza kutumika kama vihusishi, isipokuwa tofauti ni hayo maneno yanayohusishwa au yanayounganishwa kama yana hadhi tofauti au yana hadhi sawa. Na aina yetu ya mwisho ni kihisishi au kiingizi. Sema kiingizi naona unacheka. Lakini ni maana nyingine ya kihisishi. Kihisishi, ukisikia kihisishi, nini maana yake? Unapata picha gani? Dhana gani inajengeka kichwani unaposikia neno kihisishi? Ni inatokana na neno hisia, eh? Hisia. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanagusa hisia, yanagusa hisia za watu, hisia walizonazo watu. Yanagusa vionjo vya mwilini, vionjo vya mwilini. Kwa hiyo vihisishi ni maneno yanayogusa hisia au vionjo vya mwilini. Inaweza kuwa ni furaha, neno la huzuni, neno la mshtuko na kadhalika. Na ni maneno yale yale ambayo tunayatumia katika lugha ya kawaida ndiyo yanaweza kutumika kama vihisishi. Kinachoweza kulifanya liwe kihisishi inategemea na mzungumzaji amelenga nini, amegusa hisia gani, ndipo inakuwa kihisishi. Kwa hiyo kihisishi nimesema ni maneno yanayogusa hisia za mzungumzaji au msikilizaji na yanagusa vionjo vilivyoko mwilini. Kwa mfano inaweza kuwa ni furaha, naongelea furaha ni hisia, huzuni, yani jambo la kusikitisha, naleta huzuni, linaleta labda mwitiko au mwito, inaweza kuwa linaongelea kula kiapo. Hayo yote ni kihisishi. Kwa mfano furaha, watu wanashangilia huko kwenye mpira, goli limefungwa, watu wanashangilia, yani ni hisia zinamsukuma mtu kushangilia. Kiongozi yuko kwenye mkutano anasema wananchi oe, ni hisia. Kwa hiyo neno oe linapokea oe, linakuwa na alama ya mshangao. Kwa hiyo sifa kubwa ya maneno ya kihisishi yanakwenda na alama ya mshangao. Hiyo ndiyo sifa kubwa ya vihisishi. Na inawezekana si maneno halisi ya Kiswahili kwa sababu yanakuja tu kutokana na hisia. Tumesema hapa kuna kiapo, mtu anaapia anasema walahi sitarudia tena, walahi sitarudia, walahi sitarudia, anakula kiapo. Hiki ni kihisishi. Na kinachofanya kiwe kihisishi ni pamoja na kubeba hii alama ya mshangao. Kuna mwitiko. Naam. Unaitwa hapo, unaitika naam, ninakuja mama. Naam, ninakuja. Neno naam ni kihisishi cha mwitiko. Wapo dada zetu, mnaitikaje? Abe. Neno abe kinaweza kuwa ni kihisishi cha mwitiko. Abe baba, ninakuja. Sawa sawa. Kwa hiyo vihisishi ni maneno ambayo yanagusa hisia. La haula, amefariki. Mshangao, yani neno linagusa hisia, mshtuko. Maskini we, mtoto yule amepotea. Kwa hiyo unagusa hisia.
Hayo ndiyo maneno tunayoweza kusema ni vihisishi. Kwa hiyo ninakushukuru kwa kuwa umefuatilia kipindi hiki, na kwa kuwa leo ndo kipindi chetu cha mwisho, ndio maana nikaanza kwa kurudia kabisa, nikaanza kutoka mwanzo. Na hapa hata wewe uliyechelewa kufika sasa, naomba tuhitimishe pamoja kwamba tumekuwa na mada yetu hii ambayo tumejifunza kwa muda mrefu kidogo. Tulianza mwanzo kabisa tukajifunza kuhusiana na aina za maneno, na tukasema wapo watu wanasema zipo aina 7 za maneno, lakini sisi tutachambua aina 8 za maneno. Nikasema kwa nini wanasema aina 7 na sisi tunasema aina 8? Tofauti iko kwenye kiunganishi na kihusishi. Wengine wanaunganisha na kufanya neno moja, lakini wengine wanatenga na kusema ni maneno mawili. Tukasema nomino ni maneno yanayotaja majina ya watu, mahali na kadhalika. Na nomino tukasema zipo za aina 4. Nomino za pekee zinazotaja majina ya watu mahususi, majina ya mahali mahususi na kadhalika. Nomino za kawaida, vitu vya kawaida. Nomino za jamii ni nomino zinazotaja vitu kwa makundi, kwa mfano jeshi, kikosi na kadhalika. Na aina ya mwisho ya nomino tukasema ni nomino za dhahania ambazo zinaongelea vitu vinavyo fikirika tu, vitu vya kufikirika, vitu vya hisia. Huwezi kuviona kwa macho, huwezi kuvishika kwa mikono. Kwa mfano upepo huwezi kuuona, upendo huwezi kuuona. Tukaenda kwenye viwakilishi. Kwenye viwakilishi tukajifunza kwamba viwakilishi vinasimama badala ya nini? Ya nomino. Na tukasema zipo viwakilishi vya aina 5. Viwakilishi vya nafsi, viwakilishi vya pekee, viwakilishi vya kuonesha, viwakilishi vya kuuliza, viwakilishi vimilikishi. Tukaja tukajifunza pia vivumishi. Vivumishi tukasema ni maneno yanayotoa taarifa kuhusu nomino au kiwakilishi au kivumishi kingine. Kwa hiyo tukasema vivumishi pia vipo vya aina 6. Vivumishi vya sifa, vivumishi vya idadi, vivumishi vya kuuliza, vivumishi vya kuonesha na vivumishi vimilikishi. Na tukaja tukajifunza vitenzi. Kwenye vitenzi tukasema vipo vitenzi vya aina kuu 3: vitenzi vikuu, vitenzi vishirikishi na vitenzi visaidizi. Vitenzi vikuu tukasema ndivyo vinavyobeba wazo kuu katika sentensi. Vitenzi visaidizi kazi yake ni kuvisaidia vitenzi vikuu, lakini vinapotokea peke yake vinabeba hadhi ya kuwa vitenzi vikuu. Na tukaona tena vitenzi vishirikishi ambavyo vyenyewe vinabeba ukanushi na uyakinishi, kama vile ni na si. Juma ni mpole, Juma si mpole. Ni na si ni vitenzi vishirikishi. Tukaja tukaangalia vielezi. Kwenye vielezi tukaona aina 4 za vielezi. Tukaona vielezi vya mahali, vielezi vya wakati, vielezi vya idadi na vielezi vya jinsi au namna. Na tukaja tukaangalia mada yetu ya mwisho ambayo sasa tumemalizia leo, tukaangalia viunganishi, na tukasema viunganishi ni maneno yanayounganisha maneno yenye hadhi sawa. Inaweza kuwa nomino na nomino, kitenzi na kitenzi, sentensi na sentensi, lakini vyote viko kwenye hadhi sawa. Tukaongelea kihusishi, ambacho kihusishi ni neno linalohusisha maneno yenye hadhi tofauti. Tukaja tukaangalia kwa mfano, amefika, amekaa juu ya kiti. Kitenzi na nomino, hapa tunapata kihusishi. Amefika baada ya saa 2, hapa tunapata kihusishi. Na tukamalizia kabisa na kihisishi. Kihisishi tukasema ni maneno yanayogusa hisia za watu, vionjo vilivyoko mwilini. Tukasema maneno hayo hayo ambayo tunayatumia kama siku zote inaweza kuwa ni kivumishi, lakini likitumika kwa namna fulani linaweza kuwa kihisishi. Kama hapa tukasema oye, kihisishi. Walahi sitarudia, walahi inakuwa ni kihisishi. Naam, nakuja, naam kinakuwa ni kihisishi. Abe kinakuwa ni kihisishi. Kwa hiyo hizo ndizo aina zetu 8 za maneno, na hivyo ndivyo tunavyohitimisha. Kazi ninayokuachia, naomba utunge sentensi 10, na kila sentensi hakikisha ina aina zaidi ya 3 za maneno. Hiyo ndio kazi ninayokuachia ya kufanya nyumbani. Nakutakia siku njema, tukutane katika mada zijazo. Kwaheri.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika. Elimu ni kazi. Elimu ni kazi, tusome.
Jifunze,